Umemtesa mke wako. Nirudie kauli ya hutuba, nimefanya uchunguzi mdogo, na we mwenyewe jifanyie uchunguzi. Kila mwanaume ambaye ni mwingi wa kumtolesha mtoto wa watu machozi huwa hafanikiwi katika shughuli zake, anayumba sana. Allah katika Suratu Rum anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake. Ukisikia aya, kuna ayatun maqru'atun na kuna ayatun mar'iyatun. Kuna ayatun maqru'atun, kuna aya za kusomwa, ndo hizi tumeswalishwa nazo hapa. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ziko 6666 ndani ya Qur'an. Zipo herufi 300,000 na kadha na kadhaa, na zina maneno matano, zina maneno matano: tauhid, tabshir, indhar wa dua, bas khalas. Lakini kuna ayatun mar'iyatun, kuna aya za kuangalia. Miongoni mwa aya za kuona ni wanawake. Nisikilizeni pointi hii. Wanawake ni ayatun mar'iyatun, ni aya za kuona. Sasa Allah anasema miongoni mwa alama zake, aya zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukumbieni kutokamana na ninyi azwajan. Tafsiri nzuri, usiseme wanawake, azwajan, wenza. Kuna tofauti ya imra na kuna tofauti ya zauja, na bahati mbaya umempata zaujatun mar'iya ukamfanya akawa imra. Kuna kitendo cha mbele kina sakan litaskunu. Kabla sijafika hapo, kwa ruhusa zenu, mwanamke yoyote aloharibiwa kwa sababu research ya ndoa kwa mujibu wa hiyo aya, research ya Uislamu inasema watu wengi hufanikiwa kimaisha baada ya tendo la zawaji. Mi naona kama kweli vile kuna watu wengi hawakuwa na nyumba kabla hawajaoa, lakini baada ya kuoa, alhamdulillah, mimi ninayo nyumba, alhamdulillah ninalo gari, lakini kabla ya marriage sikuwa navyo vyovyote hivi. Na katika watu walooa kama wanaume, mimi namba moja, mimi namba moja. Nilikuwa sufa. Unajua sufa? Tukisema sufa, kuna ashabu sufa, masahaba 300 na kadhaa hivi walikuwepo katika jukwaa maarufu, walikuwa maskini sana. Sasa sisi mukimina tunaobakibaki markazi, tunalala ndani, ndo huitwa sufa, yani maskini umechoka tila lila, mmoja wao mimi. Sasa nataka kuoa na njaa ya juu na kuna njaa ya chini. Nikasema hapana bwana, Allah atafungua maisha kwa tendo la zawaji. Wallahi namwapia Allah. Nilienda mpaka mkoa wa Singida kutafuta mke. Nilipopita pahala katika chuo nikamuona mwanamke mzuri, nikaona yule ananifaa, lakini mfukoni nauli ya kurudi Dar sina. Nikauliza baba yake mzazi anasali Ijumaa msikiti gani? Nikaambiwa anasali msikiti fulani hivi unaitwa Unyakumi. Nikaenda kuongea na imamu, nikamwambia piga huwa garagaza, hutuba ya Ijumaa niachie mie njifagirie. Ndo swaga zetu, hatuna swaga zingine. Si akanipa bwana, nikasema we mzee utanyoka, yani tukitoka mimbari unanipa mke hapo hapo. Basi nilivyopanda katika hutuba nikanyoosha kweli kweli. Wanasema Mungu si Athmani. Tulienda posa tukamkosa, ameenda zake huko, lakini alikuwa anauliza, da, yule shekhe katokea wapi alotoa hutuba ya Ijumaa? Kila saa ametokea wapi? Mimi moyoni nasema ushakwisha we tayari. Kisha akaambiwa, bwana, ulisikia uposi jana kwako? Ambia naam.
Unajua aliokuja kuposa jana ni nani? Hapana, yule khatibu wa Ijumaa. Asema haje sasa hivi, yuko wapi sasa hivi? Basi nikaenda Sheikh, nikaenda sina hata kitu. Mahari ilikuwa 20,000, mfukoni na 10,000. Nikamwambia mke wangu, inshallah shika hii 10, afu nyingine nitakuja kukulipa, bado sijampa, nitampa inshallah, nitammalizia 10,000 yake. Sasa Waislamu kupitia kitendo hicho, njaa iliondoka kwa kidogo kidogo, kwa kiasi kikubwa. Sasa mwanamke akija na zile baraka anaitwa zauja. Mwanamke akikosa baraka hizo, ikawa hubarikiwi uchumi, huyu anaitwa imraa. Na ndani ya Qur'ani imekuja hivi hivi. Yaani mwanamke yeyote, soma Qur'ani, mwenye mashaka haitwi zauja, anaitwa imraa. Dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu ya mwanzo, lilladhina kafaru ya pili. Kuna imrata Nuhi, kuna imrata Luti, kuna imrata Firaun. Angalia, Mungu anatupigia mfano kwa mke wa Luti na Nabii Allahi Nuhu. Hawa hawakuitwa zaujata Luti, waliitwa imraa kwa sababu walikuwa na matatizo. Kwanza wapinzani wa dini za waume zao. Nabii Luti alikuwa anatukanwa na mke wake. Yule mke anaona haitoshi, anatoka mpaka nje anatukana, ili watu wanaokuja Ijumaa waone shehe kadhalilishwa leo. Na kuambia wewe utakuwa mwanaume, mpaka wafuasi waambia, ewe nabii wa Allah, huyu hakufai huyu, hata ukimpa talaka huyu hakuna ubaya wowote. Angalia Nabii Luti akasema, mimi nilimuomba Allah asinipe mitihani kama ya wenzangu kina Zakaria, mara kupasuriwa kama mbao, mara kuuliwa. Akanambia, we mtihani wako hatukupi zauja, tunakupa imraa. We una zauja, una imraa. Anasema kaifa yakunu li ghulamun wa mraati aqira. Nabii Zakaria, utapata mtoto, asema nitapataje? Wa mraati aqira. Hakusema wa zaujati, na mke wangu, alitaja imraa, ni aqira. Kwa nini kaitwa imraa mke wa Nabii Allahi Zakaria? Baadhi wanasema kupata mke ni utulivu wa akili, utulivu wa maisha. Kile kitendo cha kuwatasa huyu mama, si alikuwa hivyo akaitwa imraa. Lakini wengine mufassirun wanasema la, pia alikuwa na maneno makali kwa mumewe Zakaria, akakosa kilma cha zaujatun mar'ia, akaitwa imraa. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin mwisho wa khalaqa minha zawjaha. Sayyida Hawa ameitwa zauja, Sayyida Khadija ameitwa zauja. Na katika aya hii, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, katika alama zake amekuumbieni wenzenu kutokamana na nyinyi. Na hapa Allah amewaumba watokamane na sisi ili tupate utulivu tu. Wangetokamana na vitu vingine kungekuwa hakuna utulivu. Unaonaje angekuwa ni mkeo kweli, lakini matirio yake labda ni mnyama au ni jini au ni ng'ombe, utapata utulivu? Unaona ule mdomo wa ng'ombe ule ulivyo sasa, ndo utakao umhagi umkisi na mdomo wake, wewe unamwambia please wait, usiwe na haraka. Na kwato zile ungelala naye vipi? Sasa Allah akajalia watokamane na ninyi, lakini pamoja ametokamana na nyinyi, angalia sayansi ya Allah, bado hawafanani na nyinyi. Na wangefanana na nyinyi ingekuwa hakuna uzuri wowote. Mwanamke angekuwa na ndevu, mwanamke angekuwa na sauti la besi, mke wangu njoo, haya nakuja sasa hivi, ungejisikiaje wewe? Ila Mwenyezi Mungu akampa ladha 99, akampa viungo 99 vya kunivutia mimi na wewe. Nisikilize kwa umakini kidogo. Akampa viungo 99, na kuna vikubwa vitatu. Kuna viungo vikubwa sana vitatu. Kiungo cha mwanzo ni kifua chake yule mwanamke, hiki ndo cha mwanzo, yani hata ukatae ndo hivyo hivyo. Wanasema 99%, 99% ya wanaume Akikutana na mwanamke, wengi wanatizama hapa, wachache wataangalia vyengine, wanatizama hapa. Na hii ni aya ya Allah, usione hivi, kwa sababu wanasema ukipata nusu saa kutizama kifua cha mkeo, yatika vitaminati fi jismik, kuna baadhi ya vitamins vinakuja, vitambi vinakuja kwa kutizama tizama tu. Lakini mke wako, sisemi kiungo cha pili kwa sababu sio maudhui, nataka hapa tu kwenye kuwatesa wanawake. Halafu huyo huyo mwanamke Mwenyezi Mungu kukupa utulivu wewe wa akili na maisha, akampa staili 110. Na wewe baba ndio itakiwa uzijue naye azijue kabla ya zawaji. Staili 110. Wako wanajua ngapi? Wafikiri kwa nini unahangaika huko? Mke wanasema hiya masdaru saki. Mtume sallallahu anasema min saadati lmumin mar'atan saliha markaban saliha wa baitun saliha wa min shiqawati lmu'mini mar'ata su markaban su wa baitun su. Yani majanga ya muumini, mke mbaya, hajui chochote, hajui kumpa utulivu. Na katika furaha ya muumini Mtume anasema ni mke mwema, mke mzuri. Miongoni mwa baadhi ya staili wanawachuoni wanasema ni nyingi, wanasema staili ya mwanzo, ajue mwanamke kwamba mume wake huwa anaenjoy kwa kushufu, kwa kuona. Yani Mwenyezi Mungu tamaa ya mwanaume amemuweka katika macho. Mwanamke hana tamaa katika macho. Mwanamke anaweza akapita mtaani akamwona babu fulani anajisaidia au chizi anatembea uchi, utamkuta mwanamke anaangalia pembeni, tena akatema mate, tena akasikitika, la, leo kisirani sijui kama nitapata pesa leo. Lakini mwanaume tamaa yake ipo katika macho. Apite mtaani akute chizi kakaa uchi, naye anakuja Ijumaa kuswali haka hapa na kanzu yake, anapita tu chap, anaona mwanamke kakaa uchi, kama kapita kirama haraka utaona atarudi tena, atizama namna kama hii. Alafu mwisho atakuwa anajiambia astaghfirullah, mashallah, ni chizi lakini Mungu kamjalia. Kamjalia nini? Huna haya we, kaekwa tamaa kuona. Sasa kuna baadhi ya wanawake tabia zao, anamwambia mume wake zima taa, kama hutaki kuzima taa hiyo basi zima taa, hamuoneshi zile aya za Allah. Kwa hiyo mwanamke ana daraja kadhaa mpaka aitwe zauja. Sasa ukimchukua binti ukakaa naye vizuri, mkawa mna mawadda, mna rehma baina yenu, Mwenyezi Mungu anaanza kumiminisha kheri, kwa sababu Qur'ani imesema hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alipata mali, alitajirika baada ya tendo la zawaji. Yani baada ya kuoa, Allah anasema wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta sisi wewe ni maskini Muhammad, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadija pale. Ndio maana ulama sira wakimzungumza Khadija wanasema Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Kwa hiyo machozi, unaweza ukamkuta mke wako kakaa pembeni analia, ukasema pengine anakuombea Mungu, kumbe anakuombea laana huyu mwanamke. Kwa hiyo vile anavyolia, vile anavyosikitika mwanamke, na wewe huwezi ukabarikiwa. Ubinadamu ni kukosa, hakuna sokosea. Ukweli ni kuambieni, kuna baadhi ya wanawake tumewaharibia usichana wao. Mahakama ya Mwenyezi Mungu itahukumu siku ya Kiyama. Kuna baadhi ya mke ni wako umempiga mpaka umemwekea kilema cha maisha, na we mwenyewe unajua. Kuna baadhi ya wanawake Mungu akusamehe sana, ni mke wako wa tahara, umemfanyia tendo la liwati mubashara. Kesi hizi si tunazipata sana.
Mpaka anakuambia lakini mme wangu, we msomi, we unasali, we mtu wa sunna, mbona unanifanyia hivi? Unamkuta analia, au sina pa kwenda, au kwa sababu nimefiwa na wazazi, na wewe unaridhisha matamanio yako, yani unamtumia unavyotaka. Hizi dhulma umefanya, hizi dhulma umefanya. Hao wake za watu usiseme. Kuna baadhi ya watu wametembea na mke wa mtu. Angalia hadithi ya Mtume hii, manzana bimraatin mutazawijatin. Watu ukiongelea ishu ya mambo ya zinaa, mara nyingi watu hawapendipendi mawaidha haya, kwa sababu ni kuambieni Waislamu, hii zinaa inatutesa mpaka watu wanaoswali kamsu swalawati zinaa hawajaacha, na ndo dhambi inayotutesa Tanzania. Tanzania tuna dhambi hizi mbili, tukifaulu hizi inshallah pepo mali yetu. Hapa Tanzania hamna madhambi makubwa kama kuabudia ndama kama India huko au wapi. Hapa ulevi na uzinzi, ulevi na uzinzi. Kuna baadhi ya misikiti kama mada yako utaka kuongelea uzinzi, upewi hutuba, unakuja kutukana watu hapa, hakuna mada zengine, kwa sababu imamu mwenyewe pancha. Yuko shekhe mmoja kamtia binti fulani mimba, akamwambia nitamuoa. Sasa kila siku anamzungusha, kila siku anamzungusha. Ikawa siku ya Idi, yani maana yake imekaribia Ramadhani, kesho Idi. Sasa binti anaambia shekhe, mbona unioi? Mbona ushanjaza? Mbona hivi? Nitakuoa. Mwisho kabisa akamwambia, sasa we si jeuri, mimi naenda kubwatika msikitini pale na ujauzito wako. Shekhe akasema Al-Fatiha, kapigwa fatiha ya fasta fasta. Ikiwa shekhe kafanya hivyo, we maamuma itakuwaje? Atakayetembea na mke wa mtu udhiba fi qabrihi, akiingizwa pale kaburini mwake anaadhibiwa binisfi adhabi hadhihi lumma, anapewa adhabu ya nusu ya ummati Muhammad peke yake mtu mmoja. Angalia mtihani mzito huu. Umemzini, analia, umemdhulumu, umemfanyia vitendo vichafu kwa sababu anafanya kazi kwako, unaambia usiponipa na kufukuza. Hizi hali hizi zimetupitikia. Sasa wengi wanatembea na laana nyingi na machozi ya wanawake. Machozi ya wanawake yanaumba. Leo tupo ndani ya salatul Jumaa, tupo katika msikiti wa Allah ambao msikiti unajua Mungu akikupenda, wanasema idha habba Allahu shakhsan arsala man yudhakkir, idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir. Mwenyezi Mungu akikupenda bro, Mwenyezi Mungu akikuteua, man arada Allahu bihi khaira, yani Mungu leo ameamua kukuchekea wewe, anakutumia mtu ambaye atakaye kukukumbusha. Yani ukitajwa dhambi ambayo umeutenda, kama nimetaja zinaa, qit'atun min lahamika, kipande cha utupu wako kilithubutu kufanya hivi, hiyo ni fedheha siku ya Kiyama. Na zinaa inasababisha khianatul lisan. Siku ya kufa watu wengi hawatamki kalma kwa sababu ya zinaa, kiwewe. Tamka la ilaha illallah, hasemi maneno mengine anayasema, inasababisha khianatul lisan. Sasa ukiona nimegusa jambo unalo, ujue Mungu kakupenda uache, na fursa ndo hii. Sasa tupo ndani ya misikiti kama hii ambayo imeimarika, tumekuja kuongea haki kama hizi. Sasa ipo haja turudi kwa Allah. Allah ukimtaka msamaha anakupokea. Allah anapenda aombwe msamaha. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa kafaratun na kuna kitu kinaitwa qurbanun. Kafaratun, kuna baadhi ya madhambi yanapasa ufanye na fidia, kwa sababu mijidhambi hiyo mizito sana. Pengine ushafanya zinaa 10, si 10, pengine ulowazini hata huwajui. Kwa hiyo leo tumlilie Allah, tutoe sadaka zetu. Kila ambaye anajua kwa njia moja ama nyingine kateleza juu ya wanawake, fursa ndo hii. We mwambie tu Allah, mi nimehamasishwa kutoa na mi nina madhambi, nikaona wacha nitoe hata kwa ili ya Allah. Pengine hujui hata njia ya kutubia, ila ukiona ukileta upati chochote, we bana nayo tu. Lakini ukiona we ni binadamu, mwambie Allah, mi bado naishi. Zinaa mbaya, Ni ugonjwa kuiacha kazi, lakini yule bado unajikuta nampenda. Sasa Allah, hii pesa yangu iwe ni kafara kwangu mimi, nifutie yaliyopita, alafu iwe ni kurbani kwangu mimi, inikinge nisiendelee kutaka machafu kama haya. Allah atakusamehe, hakusamehe Waislamu? Haya basi, tuje inshallah na sadaka zetu kwa wingi kabisa, kila mmoja ashike sadaka yake. Tena hata kama hukufanya, lakini mwingine akisimama asema nitaonekana mimi nimefanya, la, pia ni kinga ya madhambi yako kwamba ewe Allah, na kuomba usije ukaja kunipa mtihani kama huu. Tusemeni inshallah. Tunamwomba mtu wa mwanzo, mtu wa pili, muoneshe Allah kutengeneza maisha yako. 10,000 si chochote katika madhambi uliyoyatenda, kwa sababu kama utaibania shilingi 10,000, huyo uliozini naye ulimpa ngapi? Huyo uliofanya naye uchafu ulimpa ngapi? Tuachane na zinaa. Mke wako umetekeleza haki zake. Unajua wanawake hao wanatudai haki nyingi sana, kwa sababu leo ukimkuta mwanamke amependeza, muulize umepata wapi hiyo baibui. Wanawake wengi hawajapendezeshwa, wanajipendezesha wenyewe. Jazakallah khair mzee wangu. Wanawake wengi ukiona wamevaa wanajipendezesha wenyewe. Kuna mwanamke alikaa na mume wake, alikuwa mke mdogo, alafu yule mume akamwacha, kakaa naye miezi 6. Yule mwanamke anampigia mume wake, ambia kweli nimekaa na wewe, umenikuta msichana, muamala wako mbovu, umeshindwa kuelewana na mimi, hata kikanga kweli mume wangu, hata kikanga tu kile hajai kumnunulia chochote. Hii siyo ihsani.